Kuna watu Mungu anaona humu kanisani humu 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 hawaamini yale ambayo Mungu ameyatamka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yaani wako tayari, ni rahisi kuamini yale mabaya, tena ni rahisi kuamini yale mabaya yanayotokea katika maisha yao, kwamba mabaya yanaweza yakatokea, lakini inakuwa vigumu sana kuamini kwamba mema yanaweza kutokea. Sijui nisemeje uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi kuamini kwamba kuamini, yani ni rahisi saa nyingine kuwa na hali ya kusema kwamba hili ni tatizo langu, huu ni ugonjwa wangu, hawa watoto wangu lazima wawe hivi, huyu mume wangu lazima ni tabia yake lazima awe hivi, hii hali ya kazi yangu lazima iwe hivi, hii hali ya afya yangu, hii hali ya masomo yangu, hii hali ya nini. Anaamini katika kushindwa, haamini katika kushinda. Hapo ndipo kuna tatizo. Hapo ndipo kuna tatizo. Yaani hata kama nakwenda kuomba mbele za Mungu, haamini kwamba yale mabaya yanaweza yakatoka. Hajui ya kwamba Mungu anatuwazia mema kwa sababu sisi ni watoto wake, ikiwa sisi ambao ni waovu. Yaani mimi pamoja na uovu wangu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema kwamba ni ingawa ninyi ni waovu, sisi binadamu tuna mapungufu eti. Si inaeleweka jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wakitukosea tunakasirika, lakini Mungu sio mwingi wa hasira. Si inaeleweka? Ni tofauti kabisa, ni tofauti. Anasema ingawa ninyi ni waovu. Unasikia hilo neno? Ingawa ninyi ni nini? Ni waovu, lakini mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Wakiomba mkate mnawapa mkate, wakiomba yai mnawapa yai, wakiomba samaki mnawapa samaki. Hamuwapi nyoka badala ya samaki, hamuwapi jiwe, yani kuwapa jiwe, kuwapa ugumu badala ya wepesi. Amini wepesi, sio amini magumu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina.